Kama mnavyofahamu, idara ya uhamiaji ni chombo cha ulinzi na usalama, kinafanya kazi chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na kinafanya kazi kwa sheria ya uhamiaji sura ya 54 ya mwaka 2016. Idara ya uhamiaji ina majukumu makubwa sana kwa kulinda mipaka, kuhakikisha kwamba watu wote wanaoingia na kutoka wanaingia, wanakaa na kutoka nchini kwa kufuata taratibu na sheria. Sasa mtu yoyote mgeni, kwa mfano leo tuko hapa uhamiaji, tuko uwanja wa ndege wa kimataifa Dar es Salaam, ni ziara ya kazi ya kawaida kabisa. Kama mmeona, mgeni yoyote ambaye anataka kuingia ndani ya nchi lazima awe na pasipoti ya taifa lake, pasipoti ambayo iko hai, lakini pamoja na hivyo anatakiwa kuwa na visa, na kama mataifa ambayo hayahitaji visa, basi mtu huyu atakuwa na pass au atapewa kibali hapa cha kuingia. Na mtu yoyote ambaye anaingia ndani ya nchi ni lazima afike kwa afisa uhamiaji aweze kukagua hati yake ya kusafiria, na afisa uhamiaji baada ya kupata maelezo kutoka kwa mgeni ndipo ataamua kumpa aishi muda gani na kwa madhumuni yale ambayo mgeni mwenyewe amesema ataingia hapa nchini. Sasa mgeni atapewa muda wa kuingia nchini, lakini akienda kinyume basi sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo tunaona kwamba katika udhibiti wa uhamiaji tunatumia sheria. Wageni wote wanaoingia nchini lazima wafuate taratibu. Sisi Tanzania kama jinsi mnavyoiona ina mipaka mingi sana. Tumezungukwa na nchi 8 katika nchi nzima na mipaka yake ni mikubwa na mipana, lakini tuko katika mipaka yote. Tuna vituo zaidi ya 64, vituo vipo 80, lakini bado mipaka yetu ni mikubwa. Lakini tunafanya kazi kwenye mipaka yote na tunawataka wageni wote waweze kutumia utaratibu wa kuingia kwenye vituo rasmi vilivyorasmishwa kwa sheria. Kwa hiyo mtu yote ambaye atavunja sheria, sheria itachukua mkondo wake. Hatutaangalia kwamba mgeni huyu au Mtanzania yoyote akienda kinyume, hatutaangalia kwamba yeye ni nani au ni kiongozi wa aina gani, kwamba sheria itafata mkondo wake. Kwa hiyo mimi ninawaomba sana wageni wa Tanzania wote wanaoingia Tanzania, tunawapenda wageni, lakini pia sisi Watanzania wenyewe tuwe mstari wa mbele kuonyesha ni jinsi gani ambavyo tunalinda sheria zetu na tunalinda nchi yetu. Kwa hiyo ninawaomba Watanzania wote ambao wanawaalika wageni kuja kutembea Tanzania au wanakuja kufanya shughuli yoyote hapa Tanzania, wageni hawa ni lazima hawa wenyeji wajihakikishe hawa wageni wanakuja kufanya nini hapa Tanzania. Na watapokuja hapa Tanzania lazima wafanye zile shughuli ambazo wamesema wenyewe kwamba watakuja kufanya shughuli zile zilizowaleta. Wakienda kinyume na vile, basi pia na sisi tutafuatilia na tunafanya doria za mara kwa mara, tutachukua hatua kali kwa wenyeji pia ambao wanaleta wageni ambao wanawalinda wanaenda kinyume cha taratibu hapa nchini kwetu. Na tuwe Watanzania wote walinzi wa nchi hii, na tupo kwenye kipindi sasa hivi cha uchaguzi, tuhakikishe kwamba nchi yetu ina amani na tunamaliza salama kipindi cha uchaguzi. Lakini pia tutaongeza nguvu za ulinzi na usalama, sio kwa sababu ya kipindi cha uchaguzi tu, lakini ni kipindi ambacho tutaendelea sasa na hata kesho. Ninawaomba sana Watanzania tufanye kazi kwa pamoja, tushirikiane. Mtu yeyote ambaye anapata taarifa zozote za mgeni ambaye haeleweki atupe taarifa. Tuna ofisi mikoa yote na wilaya zote na mipaka mikubwa inafanya kazi na mipaka yote inafanya kazi. Atoe taarifa kwenye ofisi za uhamiaji au pia kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Tunafanya kazi kwa ushirikiano kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Uhamiaji hatutafumba macho na hatutamwogopa mtu yoyote ambaye ataenda kinyume cha utaratibu wa sheria na kanuni za uhamiaji.